Natumai mzima buheri wa afya popote ulipo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye taarifa za Dira ya Hope TV Jumatatu hii. Mimi ni Dolly Murugi Mbuvi na mwenzangu kule upande wa pili anafahamika kama Boniface Murithi. Karibu. Na chama cha Jubilee kimemtetea kinara wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufuatia matamshi yake siku ya Ijumaa katika kaunti ya Narok kwa njia ya simu, kikisema kama Mkenya yeyote yule, Kenyatta ana haki ya kujihusisha kwenye siasa. Wakiongozwa na naibu kinara wa chama hicho Daktari Fred Matiang'i, viongozi hao wamelaani vikali matamshi ya viongozi wa chama cha UDA dhidi ya kinara wao, wakiyataja kama ukosefu wa heshima kwa rais mstaafu. Na kama anavyoeleza Samia Dika, seneta wa Nandi Samson Cherargei tayari ameanza mchakato wa hoja ya kuwasilisha bungeni kumnyima rais mstaafu Uhuru faida na marupurupu anazofaa kupata baada ya kustaafu, akisema kujihusisha kwake kwa siasa ni kinyume na sheria.
Na huyo kifaru ya kazi Mheshimiwa Bwana Matiang'i.
Baada ya wikendi iliyosheheni mashambulizi makali dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka kwa viongozi wa UDA kufuatia msimamo wake wa kuendelea kujihusisha na siasa, chama cha Jubilee kimepuuzilia mbali mashambulizi hayo na kuyataja kama uoga miongoni mwa viongozi hao.
The retired president makes one phone call and the government screams the whole weekend. What kind of people are these? And we are reading now the Kenya National Bureau of Statistics, a public sector government agency, has told us clearly with data and statistics that two-thirds of the stories they have been telling us are just blatant lies.
Matiang'i anasema kama Mkenya yeyote yule, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pia ana haki ya kushiriki kwenye siasa na kuikosoa serikali ifaavyo.
Our party leader is going nowhere, and our party leader will continue to express himself. It is his constitutional right. In fact, you can go ahead and do what you please, because the kind of behavior we have seen from elected leaders is shocking. We must uphold the decency of difference, that we can have differences, but we can be decent about it.
Jubilee aidha imewataka viongozi hao kudhubutu kumpokonya Uhuru Kenyatta malimbikizo yake, kikisema kiko tayari kumenyana nao.
To those issuing these threats, we say this clearly and without hesitation, we dare you. When a former head of state is targeted for expressing his views, what message does that send to the ordinary Kenyan?
Katibu mkuu wa Jubilee Moitalel Ole Kenta aidha amemtaka Rais William Ruto kujitokeza na kumkabili mtangulizi wake Uhuru Kenyatta bila ya kutumia wadogo wake.
If he has anything to say about President Uhuru's activities in addressing the problem besetting this country or destroying this country, let him come out as a man and address it himself.
Haya yanajiri huku seneta wa Nandi Samson Cherargei akiwasilisha hoja bungeni kumnyima Uhuru Kenyatta faida anazofaa kupokea rais anapostaafu kwa madai ya kujihusisha kwenye siasa. Cherargei pia anaitaka afisi ya mkaguzi wa hesabu serikalini kuwasilisha ripoti kamili ya faida anazopokea rais huyo wa zamani kwa siku 60, akipendekeza pia faida hizo zielekezwe kwa manufaa ya wananchi.
We'll take questions.
Hoja yake Seneta Cherargei huenda ikaibua mjadala kinzani, huku wandani wake Kenyatta wakionekana kuwa tayari kumkinga kiongozi wao. Samia Dika, Dira ya Hope TV.